Ambaye alijua dakika na sekunde hizi na tarehe hii tutakuwa mahali hapa. Yamkini tulifikiri ingekuwa ni last year ama ni 10 years ago, lakini yeye ambaye ni Mungu wa majira, Mungu wa nyakati, yeye asiyewahi wala kuchelewa, yeye ambaye alijua kwamba hakika leo ndio siku sahihi kwamba tutakuwa hapa, kamilisha jambo hili kwa utukufu wake. Haleluya. Tukumbuke kwamba yeye anao mipango mizuri juu ya maisha yetu, lakini anatuwazia yaliyo mema. Ni Mungu anayejua mwisho tangia mwanzo. Haleluya.
Amen.
Zenu kumtukuza yeye atendaye zaidi ya fahamu zetu, yeye atendaye zaidi ya akili zetu. Haleluya.
Amina.
Nikiwa mahali hapa, nikiangalia wazazi wangu, nikiangalia ndugu zangu, nikiangalia marafiki zangu, nikiangalia wafanyakazi ambao tunafanya wote kazi, hakika nina kila sababu ya kumtukuza Bwana. Ndani kwangu nasikia kusema tu kwamba yeye ni Ebeneza. Yeye ni Ebeneza sio kwa kuwa nimemsikia, yeye ni Ebeneza kwa kuwa amekuwa Ebeneza katika maisha yangu.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Nimeuona wema wake, nimeona fadhili zake, nimeona uaminifu wake. Nimemuona huyu Mungu ambaye anatenda yale yasiyowezekana. Yeye afanyaye njia pasipo na njia. Haleluya. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu. Nilimwambia Mungu natamani hii siku ifike wazazi wangu wakiwa hai. Haleluya. Na nilikuwa namwambia mama yangu, ipo siku utakuwa umekaa high table na mtoto wako mtakuwa pale mbele.
Amina.
Haleluya. Kwa kuwa ni Mungu anayeandaa neno lake apate kulitimiza. Haleluya. Si mwanadamu hata wala aseme uongo. Haijalishi ni lini, lakini wakati wa Bwana ni wakati sahihi. Haleluya. Kwa ninazo shukrani mbele za Mungu kwa namna ya ajabu. Ninapomuona baba yangu, ninapomuona mama yangu, ninapowaona wadogo zangu, lakini pia marafiki zangu ambao walitamani sana waione siku. Wako watu ambao wameomba na mimi, wamesimama na mimi, na leo tuko pamoja tunamtukuza Bwana. Haleluya.
Amina.
Lakini pia ndugu, jamaa na marafiki. Yaani in short namshukuru Mungu kwa ajili ya wote ambao umefika mahali hapa. Mungu awabariki sana. Nimesema naanza na utambulisho kwanza, sijaendelea na session ya pili. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Na utambulisho wangu kwanza, nafikiri yaani wengi wenu mnaufahamu. Ni lazima nimtambulishe kwanza huyu Yesu. Haleluya.
Amen.
Ni kweli kabisa, naweza nikawa nimesoma to some extent, ama watu wakafikiri labda kuna namna watu wanaita umesoma, si ndio? Ama nikawa na cheo, nikawa na vitu vingi sana, lakini nataka kuwaambia usiku wa leo, haleluya, kwamba yeye yule aliyenifanya kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu ndiye ambaye amenipa jina na kunitambulisha.
Amina. Amina.
Haleluya.
Amina.
Ninaanza kwa kumtambulisha yeye. Haleluya. Yesu Kristo ambaye ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Amen. Amina.
Kwa kuwa bila yeye kuna mambo ambayo hayakuwezekana. Kuna mahali ambapo sikuenda. It doesn't matter uko na elimu kiasi gani, wala ni nini ulichokuwa nacho. Kuna mahali ambako haiwezekani. Ni mpaka yeye afanye njia pasipo na njia. Haleluya. Kwa acha nimuinue, nimtambulishe. Haleluya. Yule mwanaume wa wanaume, yule aliyenishindia, yule aliyenivuka, yule aliyenibadilisha jina, yule aliyenitambulisha kwa namna ya ajabu, yule ambaye alianzia pale akili zetu zilipoishia. Nilikuwa mtu wa maana baada ya Yesu kuwa ndani ya maisha yangu. Haleluya. Baada ya Yesu kufufua vilivyokufa. Haleluya. Baada ya yeye kufanya uponyaji, amenipa jina. Haleluya.
Amina.
Ameniheshimisha, amenitambulisha kwa namna ya ajabu. Kwa hiyo nataka nimtambulishe, haleluya, kwamba Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Kuishi kwangu ni Kristo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Maisha yangu ni yeye. Haleluya. Kile ambacho ninajivunia jioni ya leo kwamba huyu Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Ninao ushindi, ninazo amani. Haleluya. Kwa kuwa Bwana amenipa ile package yote. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Huko mtu anajiuliza, eh? Hapa ni sherehe ama ni kanisani? Haleluya. Huyu Yesu tunamtangaza kokote. Haleluya.
Amen.
Kama humjui kwenye maisha yako, kama hajakutendea, kama umemsoma kwenye vitabu unaweza ukashangaa, lakini hana utaratibu maalum. Humtambulishi ukiwa kanisani, humtambulishi ukiwa katika eneo maalum. Haleluya. Kama unajua ametenda kitu kwenye maisha yako, utamtambulisha bila kuonea aibu. Haleluya. Kwa kuwa ni wewe unayejua.
Kuvusha. Haleluya. Kwa hiyo acha jioni ya leo nimringie huyu Yesu, nimuinue, nimwadhimishe. Maana pale ambapo akili ziliishia alianzia pale. Haleluya. Pale ambapo wazazi wangu hawakuwa na jibu, Yesu alikuwa na jibu. Haleluya. Pale ambapo elimu yangu haikuwa na majibu, Yesu alikuwa na jibu. Haleluya. Pale ambako connection nilizokuwa nazo hazikuweza kunivusha, huyu Yesu alinivusha. Haleluya. Pale ambapo madaktari walisema haiwezekani. Jamani, sizungumzi stories, ninazungumzia maisha yangu ya uhalisia. Haleluya. Nina kila sababu ya kumuinua. Nilikuwa naambia wazazi wangu wanaandaa send off ya kuniaga, lakini kwangu mimi ni ibada. Haleluya. Ni ibada ya shukrani kwa huyu Mungu. Haleluya. Maana si kwa uzuri wangu, si kwa chochote nilichokuwa nacho, hakuna namna ningeweza kuvuka. Haleluya. Ni mpaka Ebeneza alipokuwa Ebeneza katika maisha yangu. Haleluya. Kwa hiyo ninamuinua, ninamtukuza, ninamwadhimisha jioni ya leo, ninamtambulisha. Haleluya. Kwako wewe uliyekaa mahali hapa unayeshangaa, wewe ambaye hujajua, haleluya, usiyejua uzuri wa huyu Yesu, nataka nikuambie yuko Yesu yule ambaye ni jana, leo na hata milele, yule ambaye hajawahi kushindwa, yule ambaye hasemi uongo, yule ambaye ni Mungu wa majira yote. Haleluya. Ni Mungu anaanzia pale akili zetu zinapoishia. Haleluya. Ni Mungu yule afanyaye njia pasipo na njia. Acha nimtambulishe, maana ni yeye pekee, haleluya, aliyenifinyanga akanifanya kitu cha kufaa. Ni yeye pekee aliyeniheshimisha. Haleluya. Ninamtukuza jioni ya leo, ninamwadhimisha kwa namna ya tofauti. Acha nimtambulishe kwenu kwa upya. Haleluya. Acha nimtambulishe huyu Yesu. Ninasikia kuendelea kumtambulisha tu. Haleluya. Ninataka nimtambulishe huyu Yesu. Haleluya.
Amen.
Huyu ambaye alitupenda kabla tujampenda, huyu ambaye anatuwazia mema kila itwapo leo, huyu ambaye umemsikia, yamkini siku ya leo Mungu amekupa nafasi ya kumsikia kwa namna tofauti. Haleluya.
Amina.
Mungu akakupa nafasi ya kumsikia kwa namna tofauti. Haleluya.
Amen.
Ninajua Mungu anazungumza na mtu jioni ya leo. Haleluya, watumishi wa Mungu.
Amina.
Ninamtukuza Bwana. Mungu anazungumza na mtu jioni ya leo kwamba yuko mtu ambaye amengoja Bwana kwa muda mrefu. Yuko mtu ambaye amekwama mahali fulani. Yuko mtu ambaye haoni njia. Yuko mtu ambaye amechoka na kukata tamaa. Haleluya. Acha nikwambie kwamba liko tumaini katika Yesu.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Yeye ni Mungu yule asiyeshindwa. Biblia inasema kwamba yeye ni Bwana wa mabwana, lakini yeye ni miungu wa miungu. Haleluya. Yeye ni Mungu wa miungu.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Nataka nikutie moyo wewe ulioko mahali hapa jioni ya leo, wewe ambaye bado Bwana hajakujibu. Biblia inasema ni Mungu asiyewahi wala kuchelewa. Mtumainie yeye, mtegemee yeye. Haleluya. Yamkini Bwana alikusudia leo katika hii function uweze kusikia habari za Yesu. Haleluya. Na afanyike kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
Amina.
Mimi naamini kabla ya kuondoka hapa yuko mtu aliyekusudiwa. Haleluya.
Amina.
Yuko mtu aliyekusudiwa leo aanze maisha mapya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo ninaamini kabisa kwamba hii session tutakuwa nayo. Haleluya. Sasa niendelee na utambulisho mwingine. Haleluya.
Amen.
Kipekee ninamshukuru Mungu sana. Naomba niwatambulishe kwenu wazazi wangu wapendwa, wazazi wa kimwili. Naomba wasimame. Mr. and Mrs. Gladstone Elingia Kombe. Hao ndio wazazi wangu wapendwa. Ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya hawa watu. Ninamshukuru Mungu kwamba walikuwa wazazi wangu, na ningeamua nichague bado ningewachagua tena. Haleluya. Wamekuwa wazazi bora, nimepata malezi mazuri kwao, lakini walisisitiza masomo, wakasisitiza kumcha Bwana kama chanzo cha maarifa, kuwa na mimi katika maisha yangu yote. Ni watu walionipenda upeo. Nimejaa penzi kwa kuwa hawa watu wanajua kupenda, wanajua kukumbatia. Ninamshukuru Mungu sana kwa ajili yao. Na wamekuwa ni wazazi ajabu.
Wakati nataka kuondoka nyumbani nipange, walinikatalia. Ni kitu cha ajabu. Haleluya. Kwamba haiwezekani ukapange wakati hujaolewa. Yaani nikiwa Dar es Salaam niwe nyumbani. Ashukuru Mungu, nikahamishwa kikazi mkoani. Kwa hiyo huko nikapanga. Lakini walikuwa wanasema hapana, wewe ni mtoto wetu. Kwa hiyo wakati wengine wanakuuliza ni lini ni lini, mwisho wa siku utafanya maamuzi yasiyo sahihi. Hawa aliniambia mngoje Bwana. Ngoja wakati wa Bwana. Haleluya. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana kwa ajili yao, especially wamekuwa hai na kuweza kuiona siku ya leo.
Amen.
Nawapenda sana wazazi wangu. Lakini pia naomba niwatambulishe kwenu wazazi wangu wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naomba nimtambulishe kwenu Apostle Lilian Ndegi kama ameshafika, lakini pia Anastasia Rugaba pamoja na Sebastian, lakini na watumishi wa Mungu wote kutoka Living Water Center. Unajua huwa jambo linaanzia rohoni na kuja mwilini. Haleluya. Kwa naomba msimame.
Amen.
Anastasia, watumishi wa Mungu. Amina, amina. Namshukuru Mungu kwa ajili yenu. Wamekuwa watu wa baraka sana, wanatuombea, wanasimama pamoja na sisi. Haleluya.
Amen.
Lakini pia ninamshukuru Mungu, naomba niwatambulishe kwenu shangazi yangu Agnes Chayo na shangazi yangu mwingine Fadila Kombe, sijui kama amefika. Ya, namshukuru Mungu kwa ajili ya hawa watu, ni watu wa muhimu sana, wametulea katika misingi bora na hata leo namtukuza Mungu kwa ajili yao. Lakini pia naomba niwatambulishe kwenu baba yangu mdogo Johansson Kombe, mdogo wake baba. Asante baba. Nakumbuka ulinipeleka shule wakati nimetransfer, Mungu akubariki. Lakini pia naomba niwatambulishe meza kuu kwa ujumla. Kuna mama mkubwa, kuna mjomba, lakini pia kuna mama mdogo pamoja na mwenzi wake. Nashukuru sana wazazi wangu, Mungu awabariki. Asanteni kwa malezi mazuri. Na kabla sijaendelea sana, naomba niwalete kwenu wadogo zangu wote wale tuliozaliwa pamoja. Good luck, Grace, Dennis.
Call up.
Wadogo zangu,
Wadogo wadogo, sogeni huku mbele bwana, tuwaone. Nyie wadogo nyie, amtie amri ya dada. Good luck. Good luck.
yani namshukuru Mungu kama mlivyosikia tuko watoto watano. Mimi ni mtoto wa kwanza. Second born Engineer Goodluck Kombe, lakini pia third born ni Grace Kombe, huyu ni HR. Alafu hao ni twins, licha kwamba mnaona kabisa hawafanani, lakini hawa ni last borns ambao ni twins. Huyu ni Dr. Davis Kombe na huyu ni Dennis Kombe. Kwa hiyo hii ndio familia kamili, mtoto wa kwanza mpaka mtoto wa tano. Haleluya.
Amen.
Ninamshukuru Mungu sana pia kwa ajili ya wadogo zangu, wamekuwa baraka na tumeishi vizuri, tunapendana na ninamshukuru Mungu sana kwa ajili yao. Haleluya. Mungu awabariki.
Amen. Amen.
Nimtambulishe kwenu pia rafiki yangu sana, anaitwa Ariana Goodluck Kombe. Mimi ni shangazi yake na ni rafiki yangu, tunapendana sana.
Amen.
Amina. Haleluya. Naomba pia niwatambulishe wafanyakazi ambao tunafanya wote kazi.
Wewe ndio
Naomba tu wasimame kwa heshima.
mimi ndio mtoto wa maono
Haleluya.
sana. Uko wapi? Kwa nini?
Naomba niwatambulishe kwenu bosi wangu ambaye ni kamishna wa ustawi wa jamii Tanzania, Dr.
Mimi nitafika mpaka pale kwa yule father alijenga pale juu kabisa pale.
Naibera Mhando.
Enzi hizo pale kanisani juu kabisa pale unapita
Naomba tusimame. Nashukuru sana bosi wangu, asante kwa upendo. Lakini pia staff wenzangu wote kutoka Dodoma na Morogoro, naomba tusimame.
I'll come there. Nilikuwa na shamba pale nikaliuza kwa kina Mloe. Eh.
Ninashukuru kwa Upendo, Mungu awabariki. Asanteni sana, nawapenda. Lakini pia naomba kutambua uwepo wa marafiki wa baba na mama kutoka Kibaha na kutoka huko Msele.
Takuja. Nishaka nishapita pita sana pale.
Naomba tusimame popote tuliko, kwa familia wakina Dr.
Bwana Dennis, nashukuru kukuona Bwana Dennis.
Limo, wakina Machange, Injinia Limo. Namshukuru Mungu sana kwa ajili yenu. Asanteni wazazi wangu, Mungu awabariki. Lakini naomba kutambua uwepo wa watumishi wa Mungu kutoka maeneo mbalimbali, Living Water, Disciples Network, KKT, watumishi wa Mungu wote walioko.